Majina naitwa Muhidini Hassani Halfani, afisa kilimo umwagiliaji na ushirika wilaya ya Kakonko. Tumefika hapa kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya Nane Nane mkoani Tabora ambayo yanafanyika kikanda, ambayo maonyesho haya kwa jumla yameanza tarehe 1 mwezi wa 8 na hadi leo ni kilele chake. Hapa tumekuja na wakulima ambao ndio wadau katika sherehe hii, ambao ni miongoni mwa wawakilishi wa wilaya yetu katika maonyesho haya. Wameleta bidhaa kama unavyoziona, kuna ndizi za kisasa ambazo zinaonekana, pia kuna asali na mzinga ambao ndio tunatumia kunia asali. Alafu pia kuna maharage aina ya Jessica ambayo ni maharage yaliyoboreshwa yana virutubisho vya kwa ajili ya madini mbalimbali mwilini. Kuna pia tuna unga wa muhogo ambao tumeuprocess kwa mashine zetu ambazo tunazo ndani ya wilaya. Mhogo mbichi unauvuna siku hiyo na kutengeneza unga siku hiyo tayari kwa matumizi. Ndani ya masaa 8 unakuwa umeshapata unga wako kutoka muhogo tangu ulivyotoka shambani mpaka kuja kuwa unga. Tunayo pia kahawa aina mbili, tunayo aina ya Arabica na pia tunayo Robusta ambayo ni miongoni pia mwa mazao ya kibiashara tunayoyazalisha ndani ya wilaya yetu, na ni mazao ambayo yanaingiza pato la halmashauri na pia kipato kwa wananchi wetu. Kwa kweli nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurejesha maonyesho haya, kwa sababu katika maonyesho haya tunajifunza, wakulima wanajifunza mbinu na teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kurejeshwa kwa maonyesho haya kunasaidia wakulima na pia hata wataalamu kubadilishana ujuzi. Ni wito kwa wakulima na wafugaji ndani ya wilaya ya Kakonko ni kuwahamasisha waweze kushiriki zaidi na kujifunza zaidi na kuweza kuzalisha kwa tija na kuweza kuwa na mazao ambayo yanakidhi ubora kwa kutumia teknolojia ambazo wamejifunza katika maonyesho haya.